Na wanasombetini wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko kwenye mkutano huu kama mkazi wa Sombetini na wala sio kwa nafasi nyingine yoyote. Nikushukuru mdogo wangu Bakari, jana nilipokuambia nakuja ukaniambia kuna mkutano unaozungumzia maendeleo ya kata yetu, na mimi nikatamani kuwepo. Mimi niko salama.
Amina.
Huko niliko niko salama, niko vizuri na siwatii aibu.
Mashallah. Amina.
Wananiona ni wa kwao, na kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameniamini kuifanya, alhamdulillah, naifanya vizuri sana.
Amina rabbil alamin.
Lakini nafahamu haya yote ni dua zenu, ni maombi yenu, ni kila kitu kinachotokana na baraka zenu. Siwezi kuwa mimi kama nyinyi hampo. Endeleeni kuniombea. Kila lililo jema liko upande wetu. Niwaombe tu, nimeona kazi ambazo mdogo wangu Bakari umefanya kwenye karatasi ile ya kazi za maendeleo, iwe sababu ya kumpa heshima yake Bakari. Bakari, unaweza, najivunia kwa sababu nilipofikia umeongeza spidi mara mbili. Na mimi nasema umefanya vizuri sana kwa muda mfupi, labda kuliko nilivyofanya mimi, kwa sababu nilikuwa kule Gaza na wewe uko huku kwenyewe. Nilikuwa nikitumia nguvu nyingi sana kufanya mambo mengi, lakini wewe unateleza kwa sababu ndege wa rangi moja wanaruka pamoja, huwezi kuvuta bundi kwenye kundi la njiwa. Niwaambieni, maisha ya Gaza ni magumu, na wote mnajua ni magumu. Na wewe mzee Macha, njoo, njoo, njoo. Wewe mzee, tumeishi na wewe maisha yote, tulikuwa na kiapo chetu hatuachani, na hichi kiapo chetu kinaendelea, hatuachani. Tulihama tulikokuwa, kila mahali tulikwenda pamoja. Nikiwa nakuja Arusha, kabla mama yangu hajajua, Macha atajua nakuja. Sasa na wewe niambie leo, sema mbele ya hao watu, unaandamana kesho unaandamana?
Andamana.
Kuanzia leo mbele ya mwenyekiti wa CCM wa kata pale na viongozi wa CCM wewe. Mimi najua kwa sababu ulishakata shauri. Sema mbele yao.
Waheshimiwa viongozi wa chama na serikali mlioko hapa na wananchi wa Sombetini, kwa heshima na taazima naondoka huko Gaza, narudisha huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimerudisha hivi. Asante sana. Asante sana.
Amina, amina.
Asante mwenyekiti. Nashukuru kwa heshima kubwa. Sipo Gaza, sasa hivi nipo CCM. Najua na mimi nitakuwa na kitu fulani. CCM kuna raha jamani. Sasa unataka kuniacha kwenye mabalaa huko? Vipi? Umeona kweli? Mheshimiwa Diwani, nakuunga mkono. Tuko pamoja.
Amina, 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 amina.
Tangu 2008 aliniambia kuna siku tutakuwa madiwani kwenye kata hii. Na 2014 nilipokuwa diwani, yeye alikuwa diwani wa pembeni. Kwa hiyo hata sasa hivi nimestaafu, naye ni mstaafu wa pembeni. Sasa mheshimiwa diwani, Macha unaye huyu. Chukue. Niombe kwa kazi nzuri ambayo mheshimiwa diwani amefanya, niwaombe sana wana CCM, ikiwezekana na nyinyi muombe kibali cha kuandamana kumpongeza Bakari kwa kazi nzuri anayofanya.
Amina.
Kama kuna mapungufu ni yetu sote, wala msinyooshe kidole kumsema yoyote, kwa sababu niwahakikishie, kama tutafeli tunafeli wote. Msikae mkaviziana mseme Bakari atakosea, jueni CCM ya Sombetini itakosea yote. Nikutie moyo, unavyokwenda unakwenda sawa sawa.
Na nihakikishe miradi ile michache uliyobakisha ukiifanya, kila jambo lako litakwenda vizuri. Waacheni wale ambao wanadhani ni wakati wao wa kuwaza kwa kutumia miguu. Ukiona mtu anaandamana, uwezo wake wa kufikiria umekwisha, anafikiria kwa kutumia miguu. Waambieni nyinyi, fikirieni kwa miguu, sisi tunafikiria kwa kichwa, na ndio maana tuko Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama kuna ambaye anadhani kuandamana kuna mfaa, naye walikuja Dar es Salaam, idadi ya watu walioipata iliwatia aibu. Waliandamana wao wenyewe, wakajikuta wanatazamana wenyewe. Wamekwenda Mbeya wakidhani kuna la maana watafanya, wameishia kuahirisha mkutano, wamebaki na aibu. Turufu yao ni Arusha. Nimewaona leo mchana kutwa wakitangaza, narudia, wamechoka. Walikuwa wao kwa sababu kulikuwa kuna watu wenye akili wako nao, lakini leo wamebaki watu wa hovyo hovyo, wakidhani kwamba wanaweza kwa akili za hovyo kuongoza watu wa Arusha na kuwatishia. Niwatieni moyo, madiwani, chapeni kazi. Viongozi wa CCM, chapeni kazi. Kama kuna lingine lolote, aminini kwenye uwezo wa diwani wenu, aminini kwenye uwezo wa mbunge wenu, aminini kwenye uwezo wa chama chenu. CCM oye!
Naitwa Zaituni Mohamed, ni diwani wa viti maalum kutoka tarafa ya Elerai. Kina mama, watoto wetu wanaenda kuandamana kesho kutwa, tunaomba msimame nao. Kumbuka kwamba mtoto atakapoumizwa kule, tatizo linakuja ndani kwako na wala sio la Lema. Nawaomba sana kina mama, nimesimama hapa kuwaomba kina mama wote pamoja na vijana, tunawaomba pambaneni na hali yenu ya maisha, msidanganywe kwenda kuandamana. Bakari Msangi ni chaguo lenu sahihi na ni mtu ambaye anapambana na maendeleo yenu katika kata ya Sombetini. Tukiwa wachoyo wa fadhila, Waswahili wanakuambia mnyonge muoneeni, lakini haki yake mpeni. Bakari Msangi anatosha.
Kataeni maandamano kwa usalama wenu, kwa usalama wa vijana wenu. Twendeni tukapambane na hali zetu. Hali ni ngumu ya maisha, hatuwezi tukaacha nguvu kazi kaenda kuishia kwenye maandamano. Wale kule wenzetu wana sukari, wana presha, wana kila kitu, pale wapo kazini, wala kutoka ofisini kwao wanasaini posho. Wewe mwenzangu na mimi unasaini wapi?
Waache waandamane, sisi tunafanya kazi. Wapo na yule muhuni jambazi alostaafu. Ni kazi ile alana Mungu aliyoilani, analani boda boda, kazi ya kujitolea. Mwambieni twamjua, nje ndani twamjua, alipoteza binamu kwenye tukio mahala, na chuma kilipolia binamu akatoweka, na yeye akakimbia Afrika Kusini kaishi. Mwambie tunamjua, asije tuchokonoa, tuwaingize vijana barabarani wakae, waende kufanya kazi bila hata kutambua. Sisi tunajitambua kazi ya Mama Samia. Mkono wa Mama Samia Sombetini uko shwari, na aftari mwamjua huyu ni mtu makini. Tangu ametia timu kazi zinaendelea, hapa hakuna majungu, maandamano yapo kwao. Waambieni wazi wazi, sisi tuna kazi zetu, watu wachie hakika barabara tukapite, wasifunge barabara, tunawahi hospitalini. Wengine sisi wagonjwa, barabara tutumie. Maandamano ya wahusu, sisi hatuna mpango. Usiruhusu mwanao kwenda kuandamana. Sukari si hoja yetu, serikali haina kiwanda.
Wache waandamane, Samia piga kazi. Wataka muandamane mwende kupata hasara. Kipi hasa hoja kubwa Samia amemaliza. Wasimama watendaji, wabunge na mawaziri. Shida sukari hakuna wafanyao biashara. Mna maneno kipenzi Bananga mnamjua. Mungu ametuletea hakika ni zao letu. Mwana katokea kwetu taifa limemuona. Dawa najivunia mwenezi wamempata. Anayo malengo yake Bananga mtu wa kazi. Chama tunajivunia hakika huyu ni jembe. Vijana tulimlea na leo karudi kwetu. Huyu ni chuma cha pua, Msangi anatambua. Mwenyekiti wa chama Sombetini Kongole, na wewe katibu wetu, Mungu akupe maisha. Mwenezi wetu mpendwa Amo tunamtambua. Sombetini iko raha na raha ni CCM.
Jina naitwa Bakari Raibu Msangi, ni diwani wa kata ya Sombetini jiji la Arusha. Ndugu waandishi wa habari, siku ya leo tuliitisha mkutano wa hadhara kwa ajili ya kuzungumzia mambo mazuri na makubwa yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kama mlivyosikia kwenye mkutano wa hadhara siku ya leo, tumewazungumzia na kueleza wananchi kipindi wamechagua kuanzia mwaka 2020 mpaka 2023 mwaka jana, ni vitu gani ambavyo vimeletwa na serikali kuu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu na gharama ya miradi iliyokuja kwenye kata yetu. Sisi Sombetini kwa kipindi chote hicho tumepokea zaidi ya bilioni 1 na milioni 580 kwa ajili ya miradi ya maendeleo mbalimbali. Na ndiyo maana ninasema Mama Samia Suluhu Hassan ni mama ambaye anajali Watanzania kwa hali na mali. Lakini pili, napenda kuwapongeza viongozi wote ambao wako chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambao ni viongozi wakuu wa serikali, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha kakangu John Mongella, mkuu wa wilaya ya Arusha ndugu yangu Felician, mkurugenzi wa jiji la Arusha, viongozi wote wa halmashauri ya jiji la Arusha, kiongozi wetu mstahiki meya, waheshimiwa madiwani, mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mkoa, mwenyekiti wetu mzee Thomas Ole Sabaya, mwenyekiti wetu wa wilaya mzee Soileli, mpaka mwenyekiti wetu wa kata mzee Pasua, kwa kazi kubwa wanaoifanya kusimamia na kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi wamekuja leo na wameelewa, na mbali na kusema miradi tuliyoileta kwenye kata, tumesikiliza na kero za wananchi na wananchi wa habari mmezisikia, na maswali tumewajibu, na zile ambazo tumezichukua tutazipeleka kwenye mamlaka husika. Jambo la msingi na la muhimu ni wananchi wa Tanzania wajue serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan inafanya nini na inawafanyia nini na inategemea kufanya nini. Changamoto waliozungumza wananchi, ukiangalia kwa asilimia kubwa, swala la mafuriko maji ya majengo ya chini na maji yanayotoka kata ya Sakina na Elerai. Changamoto hii kama nilivyozungumza kwenye mkutano itatatuliwa na ujenzi wa barabara kilomita 8.1 ambayo itatoka kona ya Heso mpaka airport ya Kisongo. Barabara hii itasaidia kusomba maji yote yanayotoka kata za jirani kupeleka mto Ngarenaro na kupeleka mto wa Burka. Lakini changamoto hii pia itasolviwa na ujenzi wa barabara ambayo imeanza kutoka kona ya Mbauda Arusha, jiji la Arusha kwenda Kongwa, ambao na yeye itakuwa ni barabara nne, nayo itabeba maji yote kupeleka maeneo kwa Morombo na mto kwa Morombo kwa ujumla. Lakini kero nyingine wananchi waliozungumzia ni changamoto kama ulivyosikia, ni changamoto ya umeme ambayo tuliielezea. Serikali kuu imeshatoa tamko kuhusu swala la umeme na tumewaelezea wananchi wameelewa. Jambo lingine wananchi wa Arusha wamelizungumzia swala la maji, na nimewaelezea kwamba maji tunayotumia sasa hivi ni mchanganyiko wa maji kutoka Valeska, Mererani, kutoka Chemka na maji mengine yanatoka Arumeru. Sasa ile testi ambayo tulikuwa tunaipata mwanzo, wananchi kidogo wanaona ina tofauti, lakini wenzetu wa idara ya maji wanafanya mchakato wa kuchanganya maji kwenye kinu chao pale A to Z pale kwenye ule mtambo wao, ili maji yawe sawa.
Kwa sababu wananchi wa Arusha walikuwa wamezoea maji ya ladha fulani. Kama umesikia wananchi wamezungumza kwamba wanahitaji kupata maji yao yale walioyazoea. Lakini changamoto nyingine walikuwa wamezungumza ni swala la miundombinu barabara, ambayo halmashauri juzi kwenye baraza tumekubaliana tumetenga milioni 480 kwa ajili ya ununuzi wa vifusi na milioni 300 kwa ajili ya ununuzi wa mafuta na mitambo kwa ajili ya kuja kutengeneza barabara zetu. Kwa barabara zote zinajengwa na halmashauri na fedha kutoka jiji la Arusha, ambaye mkurugenzi alituahidi na tumepitisha kwenye baraza la madiwani. Lakini changamoto nyingine wananchi wameuliza maswali ya barabara ile ya kutoka ni wanapaita Kibo kwenda kanisa la Mabomu, mradi wa taktiki ambao umeshaanza. Kwa hiyo nafikiri changamoto nyingi wananchi walizoziongea sasa tumetoa majibu na wananchi wameelewa. Mimi nataka kuambia wananchi wa Sombetini kwanza wamwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita. Lakini wawaamini viongozi wote walioletwa na Mheshimiwa Rais hapa kwenye jiji letu la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla. Lakini wakiamini Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu Comrade Mzee Thomas Ole Sabaya na viongozi wote wa chama mpaka wilaya na kata kwa ujumla na matawi na mashina na mabalozi, kwamba CCM ina nia ya dhati ya kuhakikisha inatatua changamoto zote. Kwa mfano nimezungumza kwenye bajeti ijayo halmashauri Sombetini tunapata nini na nini, itakwenda kutekelezeka na kuondoa changamoto zote kwenye kata yetu ya Sombetini.
Odi kwetu Sombetini, kitovu cha mama yetu. Hapa ni hazina kwetu, tuliomba kura zetu. Mtupe mwana kipenzi, mtana shati hakika, diwani mwenye viwango hakika na tutosha. Kazi nyingi amefanya, wenyewe mnazijua, wasio wana Sombetini kamwe hawatatambua. Raha mnazozipata kutoka kwake diwani. Asante kwa maokoto diwani, mtu wa kazi. Sombetini na watu na wenyewe ndio nyinyi. Hapa tumetia kambi kuja kuifanya kazi. Samia katuambia chama tukachape kazi, na Msangi kaamua Sombetini ifanywe kazi. Ulinzi na usalama Sombetini tuko shwari. Wao vijana wa mama wamejipanga vilivyo, vibaka kutukwapua, kazi tumeshamaliza. Na kupa kongole zako, Mungu akupe maisha. Tuwacheni mambo mengi, propaganda kusambaza. Sombetini tuna jambo na leo tulitambue. Samia amepambana maendeleo kuleta, na diwani anajua na leo atawaambia. Sangi tulikuamini kata tukakuachia, tunajua unaweza na sera watekeleza. Chama tulivyojipanga watajaisoma namba. Mitano mingine tena, Samia mitano tena. Kongole na wapatia Sombetini kazi nzuri, maisha yetu wenyewe, hizi ni faraja zetu. Samia wetu kipenzi kaleta neema mjue, atayasema diwani na nyinyi mtasadiki.
Kwanza nimpongeze diwani wenu, mmempata diwani machachari, mmempata diwani ambaye anajua mmemtuma akafanye nini. Hamjamtuma diwani lambalamba, mmemtuma diwani ametosheka, hamjafanya makosa. Lakini kwa sababu tulisema tuje tushiriki katika mkutano wa kisheria, basi tumekuja kushiriki na kuzidi kuwapa hongereni. Lakini la pili, kwa sababu ni mkutano wa kisheria, najua yamezungumzwa mengi.
Yamezungumzwa mengi ambayo ni mahitaji ya nyinyi ambayo mnayahitaji ya kila siku. Kuna mahitaji ya barabara, kuna mahitaji ya shule. Juzi tumepitiza pesa nyingi kwa ajili ya madarasa. Mimi ni mjumbe wa kamati ya elimu tukiwa naye. Kama mnavyojua, halmashauri ni lazima mpitepite chini kwa chini ili muweze kupata miradi ya kutosheleza kwenye kazi. Mimi ni mmojawapo ambaye tumepita na diwani wenu kuhakikisha kwamba pesa zinazokuja kwenye shule zinapatikana ndani ya wakati. Tuna miezi 4 iliyobaki ya kumaliza kota ya mwisho. Haya aliyosema mimi nashuhudia ndio ya kweli. Kwa kubwa nataka niwaombe mumpe support, hususan chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Mumpe support diwani kwa kazi anayofanya. Lakini kubwa nataka niwakumbushe, tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Uko mbele yetu. Ni haki yenu, ni wajibu wenu kutupa wenye viti wenye tija na sifa. Mtupe wenye viti wenye sifa na tija kuanzia sasa na hata tukifika kwenye uchaguzi mwishoni mwa mwaka huu. Haki ni yenu, lakini hiari ya kuchagua ni yenu. Mkichagua wazuri ni faida ya kwenu, mkichagua ambao sio watakuwa na tija itakuwa ni wa kwenu. Kwa hiyo kubwa nataka niwaombe, tumekuja kushiriki na nyie kwa ajili ya kuwakumbusha tu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa muda sio.